Hey everybody, I'm James Gunn. I'm the co-CEO of DC Studios. So as many of you know, DC has been disconnected in film and television for a long time. And it's one of our jobs, mine and Peter's, is to come in and make sure the DCU is connected in film, television, gaming, and animation.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tutakuwa na breakdown ya ulimwengu mpya wa DCU, na dhima kubwa ya ulimwengu wa DCU ni kuconnect movie nyingi ambazo zitakuwa zinatoka chini ya DC Comics pamoja na kampuni ya filamu ya Warner Bros. Nadhani kwa wale wanaofuatilia movie na TV show mbalimbali, tumekuwa na movie nyingi sana na TV show kutoka ulimwengu wa DC, kuanzia ulimwengu wa Arrowverse ambazo ni TV show chini ya kampuni ya CW, ambazo kulikuwa na TV show kama The Arrow, The Flash, Supergirl, The Legend of Tomorrow, Black Lightning, Batwoman, na hapa kati kwa sasa tupo na TV show mpya ya Superman and Lois ambayo binafsi naikubali sana. Na pia tulikuwa na ulimwengu wa director maarufu katika filamu Zack Snyder, ambapo wapenzi wa movie wa ulimwengu tulikuwa tunauita ulimwengu wa Snyderverse, ambapo humo sasa tulipata movie mbalimbali kuanzia Man of Steel ambapo tulipata kumwona Henry Cavill kama Superman kwa mara ya kwanza, na baadaye movie kutoka watu wengi sana waligawanyika kuhusu Superman, kwa nini alimuua General Zod, kwa sababu inaaminika moja ya ubora wa Superman ulikuwa ni kutoua maadui zake. Na pia tulipata movie ya Batman vs Superman ambayo binafsi naamini ni moja ya movie bora kabisa katika ulimwengu wa DC, ingawa kuna watu hawakuipenda hii movie. Na pia tulipata movie ya Wonder Woman 1 na Wonder Woman 2, ila binafsi sio fani sana wa movie za Wonder Woman, ila naweza sema nilipenda sana movie ya Wonder Woman 1. Na pia tulipata kumuona Jason Momoa kama Aquaman, na binafsi nilipenda sana hii movie ya Aquaman, na naweza sema Jason Momoa alikuwa perfect kama Aquaman. Na bila kusahau tulipata version mbili za movie za Justice League. Version ya kwanza kabisa ilikuwa kama kampuni ya Warner Bros ilivyokuwa inataka, na nyingine ilikuwa kama Zack Snyder alivyokuwa anataka. Na nadhani version ya Zack Snyder ya Justice League ilikuwa ni bora zaidi. Na tukiachana na ulimwengu wa Arrowverse na TV show zake na pia ulimwengu wa Snyderverse, kuna project mpya ya ulimwengu wa Joker ambayo naamini hii ni moja ya movie bora kabisa ya ulimwengu wa DC, na una mara nyingi sana kama ni mfuatiliaji wa dhima mbalimbali ndani ya filamu pamoja na maana zake. Na pia kuna ulimwengu mwingine wa Batman mpya huyu ambao nafasi sasa inachezwa na Robert Pattinson, ambao binafsi nilimuona kwa mara ya kwanza kabisa katika filamu za Twilight, na baadaye nilimuona ndani ya filamu ya Tenet, ambayo movie ya Tenet sasa ndio ilimpa nafasi kuja kucheza katika filamu ya The Batman iliyotoka mwaka jana. Sasa ukicheki ulimwengu wote huu hauna connection kama unavyoona ulimwengu wa Marvel, na James Gunn sasa pamoja na CEO mwenzake ndio wamepata shavu kutengeneza ulimwengu mpya kabisa wa DCU ambazo movie zake zote zitakuwa connected. Na swali linakuja sasa, ulimwengu mpya wa DCU utahusu nini na utakuwa na movie gani na TV show zipi? Na kwa maelezo ya James Gunn, ingawa utatengeneza ulimwengu mpya wa DCU, ila sasa movie nyingine zozote zile pamoja na TV show ndani ya DC zitakuwa kwenye ulimwengu mwingine ambao utaitwa DC Elseworld, yani dunia nyingine au ulimwengu mwingine ndani ya DC. So inamaanisha sasa DC watakuwa na ulimwengu wa aina mbili. Ulimwengu mmoja utakuwa DCU ambazo movie zake zote zipo connected, na ulimwengu mwingine utakuwa DC Elseworld, yani movie ambazo hazipo ndani ya ulimwengu wa DCU. Mfano mzuri movie ya Joker ambayo kutoka miaka michache iliyopita pamoja na movie ya The Batman ambayo kutoka mwaka jana. Hizi movie zote mbili hazipo ndani ya DCU, ila sasa zitakuwa katika ulimwengu mwingine ambao utaitwa DC Elseworld. Na kutokana na mitazamo yake sasa ulimwengu mpya wa DCU, waigizaji kama Henry Cavill aliyecheza kama Superman pamoja na Ben Affleck waliocheza kama Batman, hawa wote hawatakuwepo katika ulimwengu huu mpya, na kutakuwa na movie mpya kabisa za Superman pamoja na Batman. Kwa hiyo sasa inamaanisha kuwa hizi character tutapata waigizaji wapya kabisa ndani ya DCU. Ila kwa sasa kuna movie ambazo tumezikuta ndani ya DC na wana mpango wa kuziunga ndani ya ulimwengu wa DCU. Movie inayofuata ya Shazam 2 Fury of the Gods itaingizwa pia ndani ya ulimwengu wa DCU. So inamaanisha mwigizaji wetu wa Shazam Zachary Levi bado shavu lake litaendelea ndani ya ulimwengu wa DCU. Na kama hujacheki breakdown ya trailer yake, kaicheki kwanza kujua atakayojiri katika movie yetu itakapotoka hapo baadaye mwezi wa 3. Na pia movie ya Flash itakayotoka mwaka huu nayo pia itaingizwa ndani ya ulimwengu wetu wa DCU. Na kama James Gunn alivyosema, anasema movie ya Flash ni moja ya movie bora kabisa ya superhero.
Ila kwa uondo zaidi itabidi tusubiri trailer yake kamili ikishatoka. So inamaanisha Ezra Miller kazi yake ndani ya DC bado inaendelea, ila kuna uwezekano pia wakamtafuta mwigizaji mwingine kwenye nafasi ya Flash kutokana na matatizo mbalimbali ya kisheria yanayomkumba Ezra Miller. Na pia tutapata movie ya Blue Beetle ambayo nayo pia itatoka mwaka huu 2023 tarehe 18 mwezi wa 8. Na kwa hints tu fupi, Blue Beetle ni superhero huyu ambaye nguvu yake imetoka kwenye moja ya mende wa kale sana kutoka Misri, kama wale ambao tulikuwa tumewaona katika movie ya The Mummy. Na huyu mende wa kale sasa alikuwa wa blue na alikuwa anamilikiwa na farao mmoja alikuwa anaitwa Khepri. Ile binafsi ninapomwangalia Blue Beetle ananikumbusha sana Guyver kutoka katika ulimwengu wa The Guyver, na kama hujacheki review yetu ya movie ya Guyver basi si ya kuikosa. Na baada ya hapo sasa kutakuwa na movie ya Aquaman 2 ambayo itakuwa inaitwa Aquaman and the Lost Kingdom ambayo itatoka mwaka huu tarehe 25 mwezi wa 12 na itakuwa ni mwendelezo wa Aquaman 1. Ile binafsi nadhani hizi tarehe zitasogezwa mbele ili kupisha mabadiliko fulani na kuona jinsi gani hizi movie zitafiti kwenye ulimwengu wetu mpya huu wa DCU. Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wetu wa Vibandaumiza, basi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ndani ya channel yetu changa ya Vibandaumiza na kupata review za TV show na movie mbalimbali kutoka mbele, na bila kusahau ulimwengu mzima wa DCU. Na kwa kuongezea, kwa wale wapenzi wa Marvel na ulimwengu wake wa MCU, kulikuwa na awamu mbalimbali, kuanzia awamu ya kwanza ambayo ilianza na movie ya Iron Man 1 na kuishia na movie ya The Avengers, na pia kulikuwa na awamu ya pili ambayo ilianza na Iron Man 3 na kuishia na movie ya Ant-Man 1, na awamu ya tatu ilianza na movie ya Captain America Civil War na kuishia na Spider-Man Far From Home. Na hizo awamu tatu maarufu kwa lugha machenzini kama Phase 1, Phase 2 na Phase 3 ndo zilikuwa ni msingi wa Infinity Saga, ambapo adui mkuu sasa alikuwa ni Thanos. Na awamu ya nne sasa aka Phase 4 ilianza na movie ya Black Widow na kuishia na movie ya Black Panther Wakanda Forever. Na awamu ya tano sasa itaanza na Ant-Man 3 Quantumania itakayotoka tarehe 17 mwezi huu wa pili na itaishia na movie ya Blade itakayotoka mwezi wa 9 mwaka 2024. Na awamu ya sita sasa itaanza na movie ya Deadpool 3 na kukamilika na movie ya Avenger Secret Wars itakayotoka mnamo mwaka 2026. Na hizi awamu ya 4, ya 5 na ya 6 aka Phase 4, Phase 5 na Phase 6 ndio tunaita The Multiverse Saga, ambayo adui mkuu sasa atakuwa ni Kang the Conqueror. So ukiangalia kwa makini hapa MCU wana muundo fulani vya ukweli na wana mipango ya muda mrefu, na hivi ni vitu ambavyo James Gunn anataka kuvileta ndani ya DC Comics. Na yeye sasa hii awamu ya kwanza kabisa ndani ya DCU anaita Chapter 1, na siku chache zilizopita alitangaza baadhi ya movie na TV show ambazo zitatoka ndani ya ulimwengu wa DCU Chapter 1. Je, ni movie zipi na TV show zipi ambazo zitakuwa ndani ya DCU Chapter 1? Na project ya kwanza kabisa itakuwa ni animation inayoitwa Commander Creatures, na hii itahusu viumbe vingi vya ajabu ambavyo vilitumwa kwenda kupigana vita vya pili vya dunia chini ya jeshi la Marekani. Na kwa wale wapenzi wa historia, vita vikuu vya pili vya dunia ndani ya Ulaya mara nyingi ilikuwa ni vita dhidi ya jeshi la Manazi kutoka Ujerumani. Na hii concept inafanana sana na Suicide Squad na ndo staili ambazo James Gunn anazozipenda. Na mmoja wa makricha tulimuona ndani ya movie ya Suicide Squad. Na project ya pili itakuwa ni TV show inayomhusu Amanda Waller ambaye tumemwona sana kwenye movie ya Suicide Squad na pia ndani ya movie ya Black Adam. So hatujui watakuwa na story gani hasa, ila tunajua Amanda Waller ameplay part kubwa sana katika ulimwengu wa Suicide Squad, Justice League pamoja na Justice Society of America. Na mwandishi wa TV show ya Watchmen ameajiriwa kuwa part ya hii TV show. Na kwa wale ambao hawajacheki TV show ya Watchmen, binafsi ni moja ya TV show bora kabisa katika ulimwengu wa sinema. Naipenda sana hii TV show ya Watchmen, yani ni bonge moja la TV show, na kama hujacheki TV show basi si ya kuikosa.
I guess we have ourselves a reckoning.
Na pia kutakuwa na mwandishi wa Doom Patrol katika TV show. Kwa wasiojua, Doom Patrol ni moja ya TV show ya kibabe sana ndani ya ulimwengu wa DC. Na kama tutapata TV show ya Amanda Waller, inamaanisha sasa movie kama Suicide Squad pamoja na TV show ya Peacemaker, hizi zote kuna uwezekano mkubwa zikawa ndani ya ulimwengu wetu mpya wa DCU. Na ulimwengu wa filamu sasa wa Chapter 1 utaanza na movie ya kibabe ya Superman itakayoitwa Superman Legacy, na hii movie itajikita katika maisha ya kwanza kabisa ya Superman kipindi hiko akiwa bado kijana mdogo, na nadhani itafocus zaidi akiwa anaanza kazi kama mwandishi wa habari katika jiji la Metropolis. Na hii movie itatoka rasmi tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka 2025. Na swali linakuja sasa, ni nani atakayemcast kama Superman? Na je, tutampata Black Superman kwa mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wetu wa DCU? Na pia tutakuwa na TV show ya Lantern ambayo sasa itahusu Green Lanterns. Sasa kwa wale wasiofahamu vizuri Green Lantern, hawa ni kama mapolisi hivi ndani ya galaxy, na wanajumuisha viumbe mbalimbali wanaoishi ndani ya galaxy. Na TV show yetu sasa itakuwa na mapolisi wawili wa galaxy aka Green Lanterns. Tutakuwa na John Stewart pamoja na Hal Jordan. So kwa wale washikaji ambao wanapenda mamovie, nadhani washawahi cheki movie moja ya Green Lantern ambayo ilikuwa na star Ryan Reynolds, na hii character Ryan Reynolds sasa ndio alikuwa anaitwa Hal Jordan. Na watu wengi sana kwa miaka mingi tulikuwa tunatamani sana kumpata John Stewart katika ulimwengu wetu wa DCU bila mafanikio yoyote yale. Na kwa wale wapenzi wa Snyderverse, Zack Snyder alikuwa na mpango wa kumuingiza John Stewart ndani ya ulimwengu wetu wa Snyderverse, ila kwa bahati mbaya sasa hatukuweza kumpata. Na pia katika ulimwengu wa Arrowverse tulimwona John Diggle akipata nafasi ya kuwa John Stewart, ila hatujui kama hiki kitu kitatokea baada ya show nyingi za Arrowverse. Natamani sana kumuona John Stewart kama Green Lantern. Na hii TV show sasa DCU Chapter 1 itakuwa inaitwa The Authority, ambayo hii sasa itahusu masupahero ambao wana mtazamo tofauti kabisa kuhusu dunia na jinsi gani ya kuisaidia dunia. Na hii kitu sasa inaweza kuwa karibu sana na TV show ya kibabe ya The Boys, ila hatujui sasa The Authority watakwenda katika direction gani. Na pia tutakuwa na TV show inayoitwa Paradise Lost, ambayo sasa itatake place kwenye kisiwa kimoja kinachoitwa Paradise, ambayo ni nyumbani kwa Wonder Woman. Na hiki kisiwa katika ulimwengu wa DCU ni maarufu kama Themyscira, na timeline ya TV show itakuwa ni kabla ya Wonder Woman hajazaliwa. Na katika ulimwengu wa DCU, katika movie ya Justice League, Wonder Woman alikuwa na umri wa miaka zaidi ya 5000. So kama TV show yetu hii itakuwa ni muda ambao Wonder Woman hajazaliwa, basi itakuwa ni kitambo sana aisee. Na kutokana na maelezo ya James Gunn, itakuwa ni kama Game of Thrones. So inamaanisha kwenye kisiwa cha Themyscira aka Paradise Island tutakuwa na empire mbalimbali ambazo zitakuwa zinapingana kimitazamo. So tusubiri TV show yetu hii itakuwa vipi na itakuwa katika direction gani. Na pia tutakuwa na movie moja hivi inayoitwa The Brave and the Bold, na hii movie sasa ndio itakutambulisha Batman wetu katika ulimwengu wetu mpya wa DCU. Na pia tutakuwa na Robin wetu, na sehemu nyingine atakuwa ni mtoto wa Batman anaitwa Damian Wayne, ambaye kiasilia sasa ana roho ngumu kuliko Bruce Wayne aka Batman. Na pia hii movie itatambulisha memba wengi sana wa Batman Family, na kama ulicheki TV show ya Titans unaweza pata picha kubwa kuhusu familia ya Batman aka Bat Family. Na pia tunaweza kupata uhusiano mzuri kati ya Nightwing pamoja na Batman.
Na pia tutakuwa na TV show ya Booster Gold kuhusu mchizi mmoja ambaye ni loser kutoka future ambaye anasafiri nyuma ya muda kutoka future kuja past, na kwa kutumia teknolojia kutoka future anakuwa ni superhero katika ulimwengu wa past. Na kuna tetesi za hapa na pale kuwa Chris Pratt kutoka MCU anaweza kuja ndani ya DCU na kuchukua nafasi kama Booster Gold. Na pia tutakuwa na movie ya Supergirl The Woman of Tomorrow. Kwa wengi wanaofuatilia movie za Superman wanajua kuwa Supergirl ni binamu yake Superman, na tunafahamu kuwa sababu kubwa ya wazazi wa Superman kuchukua spaceship na kumsafirisha Superman duniani ni kwa sababu sayari yao ya Krypton ilikuwa inakufa. Na kutokana na hilo sasa Superman aliweza kuokoka na kukimbilia duniani, ila sasa huku nyuma alibaki alikuwa na Supergirl. Sasa hii movie itakuwa ni story kuhusu Supergirl na maisha yake baada ya kubaki nyuma ndani ya mabaki ya sayari ya Krypton na maeneo yanayozunguka. Na kuna uwezekano sasa hii movie yetu ya Supergirl The Woman of Tomorrow ikawa ipo serious sana na nyeusi kucompare na project nyingine za DCU. Na pia tutakuwa na movie ya Swamp Thing, na huu ni ulimwengu mwingine wa movie za kutisha katika ulimwengu wetu wa DCU, na hii movie itaeleza origin story ya Swamp Thing. Na kwa wale wasiomjua vizuri Swamp Thing, Swamp Thing ni jamaa alikuwa ni mwanasayansi ambaye kwa bahati mbaya baada ya kulipukiwa na kemikali mwili wake ulikuja kuchanganyika na tope, na hii sasa ilisababisha DNA ndani ya mwili wake kubadilika kutoka binadamu wa kawaida na kuwa Swamp Thing. Na binafsi nipo 50-50 hadi hapo movie na TV show zetu zitakapotoka. Na kama alivyosema James Gunn, hii announcement ilikuwa ni part tu ya chapter 1, ila tunaweza pata announcement nyingi zaidi kuhusu ulimwengu wa DCU pamoja na chapter 1. Ila binafsi nimecheki movie nyingi sana za Batman pamoja na Superman na bado sijaona kitu kipya, ila natamani sana kuiona hii project ya Green Lantern na kumuona John Stewart. Na kwa review mbalimbali ndani ya ulimwengu wetu wa vibanda umiza, stay tuned.